Chama cha wanasheria nchini kimeanzisha rasmi zoezi la wiki moja la kuhamasisha wananchi kuhusu masuala ya sheria bila malipo. Hapa Mombasa, zoezi hilo limeng'oa nanga hii leo nje ya mahakama ya Mombasa. Mwanahabari wetu Brandy Mwandola ametuandalia taarifa hiyo.
Chama cha wanasheria katika tawi la hapa Mombasa kimewahimiza wananchi na wakazi wa hapa pwani kwa jumla kujitokeza kwa wingi ili kupata hamasisho kuhusiana na masuala ya sheria, shughuli ambayo itaendelea kwa muda wa wiki moja kuanzia leo. Mweka hazina katika chama cha wanasheria tawi la Mombasa, Charles Opulu, ameeleza kuwa hii ni nafasi mwafaka kwa wakazi wa Mombasa kujitokeza na kupata usaidizi kuhusiana na masuala ya sheria na kujumuika na mawakili watakaowasaidia kusimamia kesi zao mahakamani bila malipo.
Wiki hii tangu leo mpaka Ijumaa, mawakili watakuwa hapa wakipeana msaada wa uhamasisho bure.
Katibu wa chama hicho Benjamin Njoroge amesema ni matumaini yao kuwa idadi ya watakaojitokeza itakuwa kubwa ikilinganishwa na mwaka jana ambapo idadi ya watu waliojitokeza ilikuwa ndogo.
Kila mwaka tumekuwa tukifanya hii shughuli kwa wiki moja, na wakati mwingine watu wa Mombasa hawajitokezi kuja kuchukua hii nafasi, sababu hii nafasi ya kipekee, sio kawaida kuingia kwa wakili na akakupatia nafasi. Mawakili wengi tunajua, sababu ni biashara pia, tunalipisha ukija kupata legal consultation kutoka kwetu.
Idara ya mahakama pia imejitokeza katika zoezi hili kuelimisha wananchi jinsi wanavyoweza kuwasilisha kesi zao mahakamani na pia kujua tarehe za kesi zao na hakimu anayesikiza kesi hizo.
Tumeweka hii dawati waweze kuja kuuliza mambo yao kotini ama procedure zao kotini bila malipo kupitia kwa deski ya customer care ambayo ni public relation, ambapo na yoyote yule ambaye amekuja katika kesi yake ile isichelewe ama hajui ni wapi, pia asiulize mtu yoyote kando, aje aulize katika pale na aweze kuongozwa na kupelekwa mahali pale ambapo anatakikaniwa kuwa kwa wakati ufaao ili kesi yake iendelee.
Hii ni mojawapo ya miradi ya kuendeleza uhusiano bora kati ya wananchi na chama cha wanasheria nchini. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka katika mahakama ya Mombasa, naitwa Brandy Mwandola.